Mswada wa misaada ya umma wa mwaka 2024 kifungu cha 10 ulitajwa kama sababu ya kanisa Katoliki kukataa mchango wa shilingi milioni 5.8 kutoka kwa Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Askofu mkuu wa Nairobi Philip Anyolo alisema kuwa mchango huo ulikuwa kinyume na sheria na kwa hivyo hauwezi kukubaliwa. Hayo yamejiri wakati ambapo viongozi wa dini wanaikosoa vikali serikali ya Rais Ruto ambayo inajitahidi kujipendekeza kwa kanisa.
Mi nafikiri ndio nikamilishe kesho. Nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete.
Makanisa ya Pentekosti, Kianglikana na Katoliki sasa yanamulika rais na kumkosoa waziwazi.
Culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve.
Those from politically incorrect regions punished because of their political decisions. This is the Kenya we have.
Lakini ni lini serikali ilijipata pabaya na viongozi wa dini?
Other than the few political leaders who have really stood up for what is right, the rest are not being allowed to attend most of these places. So because now it has gone worse now when you see even the church saying that we are returning what you donated. When you see another group of the church saying we are going to call a demo to go to the streets. We are going to tell our people not to allow you to donate money in our churches. So this is something that should wake them up and tell them that since 25th of June of 2024, the country has never been the same again.
Kanisa nchini Kenya limekuwa taasisi muhimu katika kuchangia siasa za taifa na kulipa taifa mwelekeo, hasa wakati wa utawala wa Moi. Lakini ni lini lilipoteza sauti yake kwa wanasiasa?
He really whipped the church in campaigning against the Constitution of Kenya 2010 in terms of inciting believers and making them believe that the Constitution allows abortion in this country. And that thing, that narrative of same-sex marriages, all those nonsense that were being fabricated, and because of the ignorance of people of Kenya, and most of Kenyans did not have a chance to get a document even to read or even understand it. So that wave was used by William Ruto to influence the church, and the church mobilized on that ground to around a tune of around 2.5, 2 point something million around there, who voted against the constitution in 2010.
Kwa miaka mingi kanisa limekosolewa kwa kunyamaza wakati wanasiasa walitumia majukwaa ya kanisa kupiga siasa, ila sasa linapata sauti upya. Wiki iliyopita maaskofu waliorodhesha masuala kadhaa, kuanzia ahadi ambazo hazijatimizwa hadi masuala muhimu kuhusu elimu na afya. Hatua ya kanisa ya kukataa michango ya wanasiasa inatarajiwa kuibua matumaini mapya kwa wananchi. Brian Amwai, K24.